What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here on a beautiful project. Roger Shikai, we are here on a beautiful project. It's a 3-bedroom house, but a mega 3-bedroom house that I want to give you a tour. This house has costed our client a total of 7 million Kenya shillings. Is it worth it? Come with me. We get a tour. We get a tour so that watu wapate tu kuona what 7 million can give you. Tupite tu ndani kidogo, I show you different parts. Unfortunately, we have another house, tuko na ile yenye bedroom mlango yake iko nje, but come with me, we start from here. We are here. This is our staircase za kuingia kwa nyumba. You come here, I understand hakuna ya mtu wa disability hii pande ya mbele, but nyuma nini yake iko chini, so mtu anaingia tu. We figured that, tuliweka hiyo kwa akili when we were building the house. Sawa sawa. This is our front porch, very nice as you can see. Iko sambamba, iko sawa sawa, very amazing. And then we come here, tunaenda kwa main house. Tunaenda kwa main house. This is the main house. So this is the main house. This is our sitting room. I'm very sorry for that. Client hakuwa aware nina shoot. Sasa imempata unaware. Not that we are hiding anything, but we like privacy and everything. Haya, ndio hiyo hapo. This is our sitting room. Very spacious. Ukiangalia sitting room ni 21 by 21 by the way. Then we have our dining here. Tumetengeneza vizuri. Vizuri. Dining yetu ndio hiyo hapo. Very nice, also very spacious as you can see. Ndio hiyo. And then we have a serving window here. Tutakuwa tunaweka cabinets ndio nyumba yetu ikuwe complete vizuri. Sawa sawa. Haya, tunakuja hapa. Here we go. This is our kitchen. Our kitchen. And then we have our store or pantry. It's here. Unaona hii pantry hii kama tunaita 3 bedroom na tuko na hii ati hii ni pantry. This is an extra room. So hata 7 million ni a 4 5 bedroom house. Sijui kama mnaona. Then we have our rear porch here. Narudi tu niwaonyeshe hii. We have a bedroom out there. Ila hata sijui kama nitaenda huko because of time and all that we are doing. Haya, let me go to this other bedroom huku. Ile ingine iko nje and it's en suite. We have two washrooms here. Sasa nyinyi angalieni. Hati hii tumeita, unaona we have shower hapa, alafu tuko na choo hapa, and then we have this corridor. Sasa mnaona mahali 7 million inaenda. Sometimes, and people have invested in houses there, wanatumia even more than 7 million and they don't get what I'm showing you. Sawa sawa. So we have done a good job. Kindly clap for us. We have done amazing job to our client. Client tumemfanyia kazi mzuri mpaka sisi wenyewe pia tunafurahia kwa kazi tumefanya. Sawa sawa. The doors are here. Tumezipaka vizuri saa hizi na zinako sawa. We have a corridor here, amazing one. We are not guessing anything, by the way. We know what we are doing, and that is why this house is coming out as one of the best houses that we are doing. If you give us opportunity to work on your project mpaka mwisho, we deliver. This is what we will deliver. If you trust us, we give you the best. Sawa sawa. So this is the master bedroom. It's also en suite. Kuna jamaa ameacha simu hapa. Alafu tunaingia hapa, tuko na common washroom of course. Not ni master washroom. Hiyo ndio hiyo. Iko sambamba, very nice. Tiles zimeingia kila mahali vizuri. Unaona client lazima afurahie hata ikiwa ni nyumba yako. If I was to dream, this could have been one of the beautiful dreams. Working on a project up to this point, getting opportunity, cooperating with the client. Sawa sawa. Wacha tu nitoke huku nje niwaonyeshe bedroom ya mwisho huku, ile iko nje. Hii ni mambo ya manhole wanajenga, alafu mafundi wa tiles I'll be sending them wakuja wamalizie hapa, hazikukuwa tiles wakiwa wanatengeneza hapa, sawa sawa. Haya, we have third bedroom is here, come with me. Unaona hii third bedroom inakujanga na cost pia. Ni yake hand wash yake tumeweka hapa because of spacing inside. Then toilet, shower iko pande ile. They come with a cost. People need to understand the reason why I do this video, just to educate you that sometime tukisema 7 million, at least you can see. Wewe usianze kutuambia yako ulifanya na 2 million na hukukuwa na vitu kama hizi kwa nyumba yako. Hizo accessories hukuweka, choo uliweka 10,000, ya 5,000. So people need to understand some of the things that cause the cost of a house kwenda juu. Some of the things ni number one, nini, size. Unaona sasa kama nyumba kama hii ni kubwa, ile tunaita pantry, najua kwa mtu mwingine mahali ni bedroom kivyake. Haya, finishing, zile mataa unaweka, unafikiria hizi mataa ni mchezo? It's not a child's play. Sawa sawa. So that is it. That is what we are doing on this side of the world. My team has been here. We have done this from foundation to wall plate. And as of today, tunasema asante sana kwa our client to give us that amazing opportunity. Tumefanya hii kazi, sisi ndio madirisha. Huyu ndiye alikuwa anachoma madirisha. Unajua ni watoto wangu natembeanga tu nao, kila nikifikiria unapata niko na Jack, unapata niko na nani, they are all my children. So tunatembea pamoja, sawa sawa. So the journey has been amazing, and up to today I say thank you to our client. Mimi sina maneno mengi ila kusema asante kwa client kutupatia opportunity. Tulikufanyia foundation to wall plate, tukafanya roof, tumefanya plastering, tumefanya ceiling. Ndio hiyo ceiling, ndio hiyo, people can see the work that we have done, very nice. Ukiona hapo imeingia, hata hizo curtain rods ni sisi tumeweka. Corridors ndio hizo, very nice. Kwanza hiyo corridor unaona iliingia vizuri sana, very amazing. Inaingia hivyo, ikirudi huko. And I have no word to say or add, but just say thank you to our client. Thank you for giving us this amazing opportunity, and to our viewers, you are the reason why Isaac's Insights is getting such opportunity. So I say also thank you. God bless you. It has been a nice house tour on this side of the world. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.